Mwenyekiti wa kikao hiki ambayo ni mkuu wa wilaya, nakushukuru pamoja na uongozi wako wote uliokuja pamoja kuja kutusikiliza matatizo yetu, nasi tumekupokea kwa mikono miwili. Ujione uko huru, uko nyumbani, utusikilize matatizo yetu kama ifuatavyo. Ni maji haya ya kisima chetu hapa. Maji haya tulikuwa tunayapata vizuri na hayakuwa na matatizo, ila walipokuja kuunganisha bomba linaloleta maji machafu, sasa maji yamekuwa na ukakasi kusikiliza, huwezi kuyatumia kama walivyokuwa wanayatumia, yanaleta matatizo ya harufu mbaya.
Shida iliyoko kwa kweli ni kwamba kisima hichi tumekitumia kuanzia 2008 ndio tulianza kukitumia, tukisimamia tukiwa na wahandisi akiwa ni Dani na Pasco, tukasimamia hichi kisima, ikiwa sisi ndio tulikuwa wasimamiaji wakuu.
Shida ni nini?
Shida ni kwamba hichi kisima kimekuja kuchukuliwa wakati sasa sisi tulikuja kupata kwa msaada na
Kimechukuliwa na nani? Ausa.
Hausa. Na wakati sasa, wakati wa Hausa walipoanza kuchimba visima vyao, hii tayari ilikuwa sisi tumeshatumia kwa miaka miwili.
Ausa.
Wananchi wa Olevolosi ni kwamba mwaka 2017 jiji la Arusha liliona kwamba hamna sababu ya kuendelea kuwa na visima, yaani kuwa kwa sababu eneo ambalo tumepewa mamlaka ya kusambaza huduma ya maji ni mamlaka ya maji. Kwa hiyo miradi yote ya jiji la Arusha ikakabidhiwa mamlaka ya maji. Kwa hiyo mradi huu wa Olevolosi tumekabidhiwa na jiji la Arusha, ambapo madiwani walihusika kwenye ukabidhi.
Aha. Madiwani. Tulinde amani ya maeneo yetu, tulinde amani ya wilaya yetu. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, hatutarajii vurugu kwenye maeneo yetu. Kila mmoja akalinde familia ya mwenzake, kila mmoja amlinde jirani yake. Asitokee mtu akawashawishi mkafanya vurugu. Vurugu hazitajenga. Tumeelewana vizuri? Vurugu ikitokea hapa, hizi nyumba zitachomwa moto, nyumba zenu, maduka yatachomwa moto, hali itakuwa mbaya na mtaingia hasara. Lakini ukiachana na hasara za mali, bado unaweza ukapoteza uhai wako kwa sababu ya vurugu. Unaweza ukapoteza jicho lako kwa sababu ya nini? Vurugu. Ukapoteza kiungo chako chochote cha mwili, mkono, mguu, kwa sababu ya nini? Ya vurugu. 2016 sijui 2008 hapo nyuma, 2008 nafikiri kama na 10, Arusha hapa kuna mauaji yalitokea. Kuna wananchi walifariki kwa sababu ya ushabiki wa siasa. Sasa umekatisha uhai wako, watu wengine wanaendelea kudunda mpaka sasa. Familia umeiacha yatima, umeacha wajane, umeacha watoto ambao wanakutegemea kama kijana. Kwa nini umeacha familia yako? Kwa sababu ulishawishiwa na wapumbavu kwenda kufanya vurugu ambazo hazitakusaidia lolote. Mawazo yako yote yalinde familia yako. Na endapo utapata shida, umevunjwa miguu mfano kwenye maandamano ya siasa, hao waliokuandamanisha hawatakuletea hata panado hospitalini. Utatesa familia na wazazi wako. Ndio maana nasema tuhubiri amani. Mtu yoyote anayehubiri ugomvi, uvunjifu wa amani, anayehubiri damu imwagike, maana kuna wanasiasa wanasema mwaka huu damu itamwagika haki isipokuwepo. Sasa sijui damu gani inayomwagika, ya binadamu au ya mbuzi, mimi sijui. Na nyinyi mnawapenda wanasiasa wanaohubiri uvunjifu wa amani? Wangapi hapa mnapenda amani ya wilaya yenu ya Arusha? Ambao mnapenda amani iwepo, punga mkono namna hii. Arusha oye! Lindeni na kutunza amani yenu. Msikubali kumwaga damu, msikubali kufanya vurugu, msikubali kufanya maandamano kisa watu waende kwenye madaraka, kwa sababu hata wakienda kwenye madaraka wananufaika wao na familia zao. Wewe hakuna unachokipata.